وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida tunamshukuru Allah Jalla Jalaluhu kutokana na wingi wa anayotuneemesha kila leo, ikiwemo hili la kutuamsha salama na tukakutana katika mkusanyiko wetu wa siku ya Ijumaa kama anavyodiriki jambo hilo na kulipenda, na pia ni fursa ya kumsalia kitendo chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Nichukue nafasi hii pia mapema, watukufu Waislamu, kuwahusieni kama ninavyohusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanyeni hivyo kwa uhakika na yakini ya kumcha. Ukweli ni kwamba hakuna waliofanikiwa si hapa duniani wala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale waliojipamba na sifa ya uchaji. Tumcheni Mwenyezi Mungu na huku tukimuomba Allah Jalla Jalaluhu atufanye sisi ni miongoni mwa waja wake wenye kumcha yeye. Ndugu zangu, tumekutana katika Ijumaa nyingine, ni Ijumaa ya kipekee, na itakuwa ni Ijumaa ya kipekee kwa sababu ni Ijumaa ya mwanzo katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani ya mwaka huu 1441 sawasawa na mwaka 2020. Hii ni Ijumaa yetu ya mwanzo inaofungua kumi la mwisho, kumi ambalo lina ubora wake kwa kuzingatia baraka, rehma na yote mazuri yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni desturi na mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu kukiteua kilichokuwa bora zaidi kuliko kingine. Ukisoma Qur'ani utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru, Bwana wako mlezi, kwa maana ya Mwenyezi Mungu, yeye anaumba atakacho na anachagua kipi ni kipi, bora ni kipi, cha kawaida ni kipi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Ukisoma Qur'ani utakutana na aya hii, akimaanisha kwamba vitu hivi havifanani, ubora wake, cheo chake, nafasi yake na daraja yake. Hata sisi binadamu hatuko wote level moja, kila mmoja ana nafasi yake kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomkadiria na kumpangia. Basi chochote, chukua mfano hata hizi saa za masaa 24 ni 24 tu, lakini kuna saa iliyokuwa bora kuliko nyingine. Ukikaa na wanachuoni watakwambia katika siku muda huu ni muda bora. Wengine wanasema ni alfajiri muda ule, wengine wanakwambia hapana, usiku wa manane katika thuluthi ya mwisho ya usiku wanakutajia. Wengine hapana, ni wakati wa baina ya magharibi na isha. Lakini ili mradi saa au muda uliomo ndani ya siku moja hauko katika level moja kutokana na ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe utambuzi katika haya. Na haya anayetufundisha ni nani? Ni Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, inna li rabbikum fi dahrikum lanafahat fata'arafu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Mtume anatuambia maneno haya kwamba Mola wenu amejalia katika hizi siku za mwenendo wa dunia, ameweka humo katikati zawadi na vipawa vingi, akimaanisha kuna nyakati maalum kwa ajili ya kuwapandisha watu daraja. Fa'asa ahadukum, akasema inawezekana mmoja wenu tusibuhu nafha, akapatia kugusa katika zile sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha mazuri yake mle, akautumia vizuri muda kama ule, basi kinachotegemewa mtu huyo fala yashqa baadaha abada, hawezi tena akawa muovu baada ya pale. Yani kuna muda huo ukiklik kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala au ukaklik kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa amejalia umeupata muda wenyewe ndio ule ule, basi wewe ni mtu mwema kuanzia hapo mpaka unakufa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao. Kwa hiyo saa hazifanani, hata hizi siku saba za wiki haziko sawa sawa. Kuanzia Jumapili, Waislamu wanahesabu siku kuanzia Jumapili, sio Jumatatu. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndio mwisho alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia tu ndio inatutaka tuanze Jumatatu. Unaona maneno hii, Jumatatu, kwani mwanzo wa hesabu ni tatu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hamna mwanzo wa hesabu kuwa ni tatu, ni mipango tu, na sisi wote tena ndio tumeelewa hivi. Lakini kwanza ni Jumapili Kiswahili, Kiarabu yaumul ahad, kisha yaumul ithnain ndio Jumatatu, athulatha, al-arbaa, al-khamisi, al-jum'a, as-sabt ndio saba. Kwa hiyo ndani ya siku saba hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote hajazifanya namna moja. Siku bora kabisa katika siku za wiki ni siku ya Ijumaa hii leo. Hii ni siku ya kipekee, na uzuri wa siku hii, ubora wake ni tangu usiku wake na mchana wake. Usiku wake ni usiku tulioumaliza, unaitwa Lailatul Khamis. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku kama ule ameuita Lailatul Gharra, usiku mtukufu. Na yule mchana wa Ijumaa ameuita Yaumul Adhar, mchana mweupe, pale aliposema akthiru minas salati alayya fi lailatil gharra'i wal yawmil adhari, kithirisheni sana kuniswalia mimi katika usiku mtukufu huo tuliopita, wal yawmil adhar, na mchana wake mweupe ambao ndio hii. Siku hii ni siku bora katika siku za wiki. Hakuna siku iliyokuwa bora na ina thamani kwa binadamu kama alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala kuishinda siku ya Ijumaa. Na cha ajabu, ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa bora kuliko saa za Ijumaa yenyewe yote na za wiki nzima. Yaani saa bora iliyomo ya wiki nzima iko ndani ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameita sa'atul ijaba. Sa'atul ijaba, yani saa ya mtu kujibiwa maombi yake. Ukibahatika ukaipata saa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia hakuna pazia la kuzuia dua yako lolote utakapokuwa. Mwenyezi Mungu atujalie kudiriki kama hiyo. Lakini katika miezi kuna mwezi uliokuwa bora. Kwanza kuna ile miezi minne mwenyewe ameita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi ile miezi mitukufu, ashhurul hurum, ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab. Hii ni miezi bora kuliko Miezi ya mwaka mzima kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya miezi minne hii kuna siku 10 bora ambazo hazifanani na siku yoyote. Mmoja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema, ma min hadhihi al-ayyam ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna siku ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda sana ndani ya mwaka mzima kuliko siku 10 hizi. Akikusudia siku gani? Ni zile siku 10 za mwanzo za mfungo tatu. Mfungo tatu, siku 10 za mwanzo. Walfajiri wa layali ashr. Anaapa kwa alfajiri na zile siku 10 za mwanzo za mfungo tatu, ambazo ndani ya siku 10 hizi kuna siku bora zaidi ya siku zote za mwaka mzima, ambayo ni siku yake ya 6 inaitwa Yaumul Arafa. Siku ile nayo ni siku bora kuliko siku za mwaka mzima. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku bora kuliko hizi. Sahaba mmoja akauliza ubora wake kwa nini? Anasema kwa kuzitumia. Kama unatumia siku 10 hizi kwa kufanya mambo mema, ikiwa ni kusoma Qur'ani, kuhudhuria darasa, kutoa sadaka, kuswali, kufanya chochote, wewe unapata thawabu nyingi kuliko ya kufanya kitu chochote. Sahaba mmoja akamuuliza, walal jihadu fi sabilillahi ya Rasulullah, hata jihadi? Akasema hata jihadi inashindwa na siku 10 hizi. Akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishai'in, ila yule mtu aliyotoka akaenda kupigana jihadi kisha akirudi akafa kule na mali yake na kila kitu kidogo, ndo anaweza akapambana na mtu aliyosoma Qur'ani ndani ya hizi siku 10 za mfungo tatu. Mwenyezi Mungu atujalie tusielewe haya yote. Kwa nini nakuhadithia leo? Kukuambia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda sana na hataki akuone ni katika wenye kuadhibika. Amekuwekea hivi vitu vinaitwa nafahati, wewe uvitambue uweze kuvitumia katika umri wako mfupi atakaokupa, ili ndani yake upate thawabu nyingi kulingana na wale waliopata kuishi muda mrefu huko siku zilizopita. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyajua haya na kuyafuata kwa mema, ili tupate nafahati ndani ya siku kama hizi, ili tusiwe ni mashakiyu pale tutakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina subul Allah. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi bi taqwallah, wa alayna wa alaykum bi taqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waislamu, tunamshukuru tena Allah na kumswalia kipenzi chake Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na narudia kwa mara ya pili kuwahusieni kwa wasia bora, nao ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini kwa kila alichotupa Mwenyezi Mungu tuhakikishe tunakitumia katika kutusaidia kumcha yeye. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie min ibadika al-muttaqin. Waislamu, miongoni mwa nyakati bora ni usiku wa manane, miongoni mwa nyakati bora. Tena huo ni wakati wa kipekee kutokana na maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kila siku inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku, Mwenyezi Mungu anawateremkia waja wake kushuka anavyojua yeye, nuzulan yaliqu bijalalihi. Anashukaje? Anajua yeye Mungu mwenyewe, kama anashuka na basi na ngazi au. Lakini tunachotakiwa sisi tujue, kila siku na kuanzia saa 8:30 kwenda mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja, na anakuja kwa lengo maalum, anakuja kutuuliza tunataka nini.
Miongoni mwa anaotuambia anauliza, hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, jama mliolala, kuna ambaye anataka msamaha nimsamehe? Anauliza Mwenyezi Mungu. Swali la pili ni kama hilo, anauliza hal min taibin fa atuba lahu, je, kuna mwenye kutubia nikubali toba yake? Je, kuna mwenye maombi yoyote ya kazi, mke bora, afya njema, anaishi katika nyumba ya kupanga, mwenye nyumba kila siku anamsumbua, yuko anaotaka nimsaidie nyumba yake? Hal min kadha, hal min kadha, ya umini. Hayo maneno anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anayeuliza hivyo sio rais wa nchi, wala sio mbunge, wala sio waziri mkuu, wala tajiri mkubwa unayejua wewe, bali yule ambaye anawamiliki wote na alokuumba wewe, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anauliza, nani mwenye anaotaka msamaha nimsamehe? Yuko wapi anayetaka kurejea kwangu nimpokee? Nani mwenye shida nimkidhie haja yake? Kila siku hiyo, kila siku brother, Ramadhani na nje ya Ramadhani, mimi na wewe ndio kipindi hicho tena unavuta sika. Basi bora hata huyo alolala. Kuna mwingine kipindi hicho ana rundo la mirungi anatafuna kajaza upande mmoja, akitokea unaweza kusema anajipu au kapigwa ngumi, anatafuna mirungi. Mwingine ndo anafanya mipango baada ya kumgeukia Mwenyezi Mungu nipe, yeye anapita katika kuta za watu anakwenda kuwaibia. Mwingine anakwamba mwanga mkubwa, anaruka na huko Buguruni Kimanzichana, anaonyesha ufundi wake. Dakika moja yuko Marekani, dakika moja yuko Tanzania. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu anasema hizo zote taabu mnajipa taabu. Mimi nipo, unataka nini we mwanga na ungo wako? Mwenyezi Mungu atujalie tuzinduke Waislamu. Mwenyezi Mungu atufanye sisi wenye kuyajua haya. Na niwaambie, wajanja wote waliutumia usiku wakafanikiwa katika mambo yao. Kuna watu walitaka mali wakapata, kumwambia Mwenyezi Mungu tukaja Mungu. Kuna watu walitaka elimu wakamwelekea Mwenyezi Mungu akawapa. Kuna watu walitaka watoto tena wema, wakamwelekea Mwenyezi Mungu usiku akawapa. Msikilize Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzia usiku huu, anasema aqrabu ma yakunu al-'abdu min aqrabu ma yakunu ar-rabbu min 'abdihi fi jawfi al-layli al-akhir, fa idha istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka as-sa'a faqul. Maneno ya Mtume Muhammad anasema karibu sana ya space ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na mja wake, fi jawfi al-layli al-akhir, katikati ya usiku wa manane, mwisho mwisho karibu na alfajiri. Nakwambia wewe, fa idha istata'ta, ukiweza, antakuna kuwa mimman yadhkuru Allah fi tilka saa, miongoni mwa wale ambao wanamdhukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu katika wakati kama ule, fakul, basi rafiki, sasa hivi tumia wakati huo, wacha kulala, wacha ujinga kupita usiku. Mwenyezi Mungu atuzindue katika haya. Tazama mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani akakupa siku 10 hizi za mwisho. Siku 10 hizi za mwisho ni tofauti na siku 20 za mwanzo ndani ya Ramadhani. Kama zile siku 20 za Ramadhani za mwanzo ni bora, basi hizi ni bora zaidi. Kama zile zilikuwa zina mazuri mengi makubwa makubwa, basi hizi ni zaidi. Nikukumbushe kitu kwamba lazima ujue, ukifanya kitu cha kawaida cha kheri ndani ya siku ambazo si za Ramadhani unapata kuanzia thawabu 10, lakini hicho hicho ukikifanya ndani ya Ramadhani unapata thawabu kuanzia 70 na kuendelea. Sasa sikwambii katika 10 la mwisho inakuwaje, mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hiyo watu wa kheri wote, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku hizi za mwisho tuzitumie vizuri. Al-umuru bikawatimiha. Siku hizi Imekuwa bora kwa sababu hizi mbili. Namalizia hotuba hii. Kwa sababu ya kwanza ni kwamba ni madhinatu Lailatul Qadr, ndiyo kwa hadithi sahihi natarajiwa ndani ya siku 10 hizi kupatikana usiku wa cheo. Kiarabu inaitwa Lailatul Qadr, Waswahili wenyewe wanaita nyota ya jaa. Sijui wamepata wapi jambo hili, nyota ya jaa. Nyota ya jaa maneno ya Kiswahili tu, kama nimeona nyota au nini hapa. Ni usiku wote unaitwa usiku wa cheo, haihusishi nyota moja, ni makosa, sio nyota. Umeelewa baba? Ukitoka hapo uondoke na maarifa haya. Usiku wote tangu jua linazama mpaka alfajiri, usiku wote unaitwa usiku wa cheo. Mwenyezi Mungu akaujalia usiku huu ni usiku bora kuliko ni usiku zote za mwaka mzima. Anasema Lailatul Qadri, usiku wa cheo mmoja, khairun, ni bora usiku huo min alfi shahr, kuliko miezi 1000. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku huu mmoja tu ni mbora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 sawa na miaka 83. Maana yake nini? Ukipata bahati wewe ukautumia usiku huu kwa mfano kwa kuswali rakaa mbili tu, Mungu akajalia rakaa mbili zile zikawa ndivyo zimo ndani ya Lailatul Qadr, unaambiwa wewe umeswali rakaa mbili zaidi ya miaka 83. Jambo dogo. Tuutumieni usiku huu kwa kusoma Qur'ani, tuutumieni usiku huu kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, tutumieni usiku huu kwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Lakini sio hivyo, tuutumieni usiku huu kwa kuwatenda wema wazazi. Kuna watu maisha yao mabaya mabovu, hawana mvuto, wakitokea mbele za watu wanakimbia, wamehangaika hao, mambo bado hayajawa. Kumbe sababu ya kwa vile ni kati ya wao na wazazi wao kuna mahusiano mabaya. Tafuta usiku huu kwa ajili ya kutafuta mahusiano mema wewe na mzazi wako. Itakuwa umemtenda wema babako au mamako au shekhe wako zaidi ya miaka 83. Haya ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lini usiku huo, saa ngapi, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye mwenyewe ameweka katika hili kumi ambalo tumelianza. Usiku mmoja huko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimpatapata masahaba awape siri, akawaambia siwaambii, bali kawaambia taharruha fi witri al-akhir min shahr Ramadhan, utafuteni katika witri ya mwisho, witri za mwisho katika kumi la mwisho la Ramadhani, yani kuanzia mwezi 21, 23, 25, 27, 29. Moja katika siku hizi ndio kuna Lailatul Qadr huko. Ndio maana wajanja wakawa kuanzia yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa linapofika kumi hili, hadithi inasema yashuddu mizara, yashuddu mizarahu, anajifunga mkwiji, wa ahya lailahu, na anaziui ni usiku zake, halali usiku hata mmoja. Wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake, mkewe, watoto wake, jama tutafuteni usiku huu, kuanzia usiku wa mwanzo wa katika kumi la mwisho mpaka mwezi unatoka, ambao watu wanakwenda katika Eid. Nikuombe ndugu yangu, umepata bahati kuyasikia maneno haya, na kesho na kesho kutwa mimi na wewe tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko hatukuhitaji kula wala chochote, tutahitaji wingi wa mambo yetu ya kheri. Kuanzia leo tumia hotuba hii kukusaidie katika maisha yako. Acha kulala, wacha yale mambo ya kijinga kwamba eti mwezi wa Ramadhani ukifika usiku baada ya futari ukacheze karata na keramu. Acha. Kuna watu wanaona Ramadhani ndio msimu wa keramu, Ramadhani ndio msimu wa kucheza draft. Na wanawake hasa hasa, waambieni wake zenu na wengine wako juu huko wanasikia, Ramadhani sio msimu wa mapishi. Wanawake cha kusikitisha, ikiingia Ramadhani akili yao sio kutafuta thawabu, ni kutafuta kupika. Utaona wanaanza kugombana na waume zao, mimi sina chumvi, mimi sina sukari, mimi sina viungo, mimi sina kadha, nipe pesa. Nani kakwambia Ramadhani ndio mwezi wa kula mama? Ramadhani ni mwezi wa kutafuta khairat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusema katika mwezi wa Ramadhani, Fa'arullaha min anfusikum khaira, muonyesheni Mwenyezi Mungu kheri za nafsi zenu, sio kupika pika. Wanawake ndani ya mwezi wa Ramadhani wahurumieni, hata nyinyi mababa. Unatoka asubuhi unamwachia mzigo chakula, lazima upate miogo, upate magimbi, upate maboga, upate vipopoo, upate sijui nini, upate ubwabwa ndani ya Ramadhani pia. Nani anakupikia mkeo? Huyu umembana, hatosoma Qur'ani kama huyu, hatomswalia mtume mwanamke huyu, hatotaka istighfari mwanamke huyu, akili yake yote tumbo lako wewe, ili upate vitu ambavyo kwamba atakupikia hata hiyo magharibi yenyewe unashindwa kuvila. Badilikeni, huu sio mtizamo wa Kiislamu. Chakula ni kile kile tulichokuwa unakula kabla ya Ramadhani, ugali, wali, miogo, unabadilisha time tu. Kule ulikuwa unakula mchana, sasa hivi unakula magharibi. Kwa nini unamtia mzigo? Na ikifika Lailatul Qadr, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaamsha wake zake waswali naye. Wewe uamshe, ukimwamsha bwana niangalie daku langu uko vipi? Sio mtizamo wa Kiislamu. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, wapendelee watu wapate kile ambacho wewe unapata. Mwenyezi Mungu atujalie katika maarifa haya ili turudi katika nafasi nzuri. Siku zenyewe zinakwenda, mabalaa yametuzunguka, makorona tunayo, sukari tunazo, ukimwi umejaa, sijui figo zimefeli. Yote hayo ni asbabu za kukata umri wetu. Tujue tumezungukwa na nini na sisi tunahitaji nini. Ramadhani imebaki siku 9 tu imalizike ili tuingie katika siku za kawaida. Zinduka, changamka, tafuta mzigo mkubwa wa kuondoka nao ndani ya Ramadhani hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, amewataja watu watatu ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawaponda ponda, na mtaja mmoja tu. Alisema mtu gani? Yule ambaye imemkuta Ramadhani na hakupata kheri za Ramadhani. Ni hasara kubwa. Aliwataja watu watatu, muda sina, nitafute kwa wakati wako, nitakutajia wawili waliobaki ili upate kuwajua, usikose radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hao ni mtu ambaye kwamba dakhala alaihi Ramadhani falam yughfar lahu, Ramadhani imemwingilia siku 30 au 29, na Ramadhani ile ikaondoka na ikawa yeye hakupata msamaha wala rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema raghima anfuhu, mtu huyu ameangukia pua tu. Raghima anfu rajulin, ameangukia pua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana mtu huyu amefeli. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika watu wenye kufaulu kwa hizi mambo mazuri anayotupa na nyakati alizotupa katika muda wa mwaka mzima, tupate kuzitumia ili sisi turudi katika ibada waja wake waliokuwa wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa inna ya maulana hubban fihi ilahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka rada al-qada'i bal nas'aluka al-fadl wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Hanan ya Mannan, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din wa ighfir lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ad-din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amanan min al-'adhab wa nasiban min al-jannati warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.
الله.